Mambo vipi mtazamaji wa NAMARECHE TV, karibu katika kipindi cha madini. Leo katika mkutano mkuu wa SMK Promoter niko na Toto Vikoba ambao tunaenda kujadili nao waweze kutuambia ni vitu gani ambavyo wanavipata kupitia kikoba chao na ni faida gani, lakini pia changamoto gani ambazo wanakutana nazo kama watoto. Basi tuweze kuuliza watoto wawili watatu waweze kutujuza ni kitu gani ambacho wanapata katika Toto Vikoba. Watoto, mambo zenu? Wazima wote? Okay, sawa. Leo nataka kuwauliza maswali mawili matatu kupitia kutokana na Toto Vikoba ambacho mnajihusisha nacho. Nani yuko tayari nimuulize swali?
Labda mimi kwa kuwasaidia watoto wazuri, sawa? Mambo vipi? Shwari eh? Sawa. Tumeona mpo katika Toto Vikoba, si ndio? Sasa mimi nataka mniambie, kwani kwenye hicho Toto Vikoba nyinyi huwa mnafanya kitu gani? Kwenye hicho Toto Vikoba vitu gani ambavyo nyinyi hapa mnavifanya? Nani ambaye anaweza akajibu swali? Mpe maiki yule tuone atuambie. Ehe, mnafanya vitu gani?
Tunafanya uwekezaji wa fedha na ukifika mwezi wa mwishoni, karibu na mwishoni, tunapokea fedha zetu, tunanunua vifaa vya shule na huwa tunafanyaga michezo mbalimbali.
Sawa sawa. Na hizo fedha ambazo nyinyi mnawekeza huwa mnazitolea wapi?
Hizo fedha wanatugaia wazazi.
Wanawapa wazazi?
Ndio.
Ndio mnakuwa mnaziwekeza, si ndio?
Ndio.
Sawa, nashukuru kwa kujibu swali zuri. Labda niulize pia kwa mtoto mwingine. Hapo hapo tunakuja. Ehe. Sasa kwenye hiyo namna ambavyo mnawekeza, unaona kuna faida yoyote ambayo mpaka sasa hivi inapatikana kwenu kwa namna ambavyo mnaona?
Ndio.
Yoyote ambayo ipo kwa mwingine na ambaye anaweza akasema akaongezea.
Ni faida ipi hiyo?
Tunapata faida kama kununua vifaa vya shule, kuwasaidia wazazi kwa hizo hela tunazozipata.
Faida nyingine?
Kama mzazi hana hela, tunaweza kuenda kuchukua kule kwenye Toto Vikoba na kutumiza mahitaji.
Ndiyo kweli. Sawa. Swali lingine nataka kuuliza au ni mpatie fursa mtu mwingine?
Unataka?
Sawa. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo katika vikoba vyenu?
Ukosefu wa vifaa.
Ukosefu wa vifaa.
Vifaa vipi?
Kama madaftari, kalamu, rula na kadhalika.
Sawa, ndio maana mmeingia kwenye mchezo huo ili muweze kupata hayo mahitaji madogo madogo. Haya, sawa. Mwingine naweza kumuuliza swali?
Labda mimi niulize la swali la ziada. Tukiachana na masuala ya kuwekeza hizo pesa ambazo mnawekeza katika vikundi, si ndio? Kitu gani hasa ambacho kingine mnafaidika nacho kupitia kikundi hichi?
Kujiendeleza kimasomo, mafunzo.
Mafunzo, ndio nataka kujua mafunzo gani mnaopewa
ya kimaisha.
Ya kimaisha kwa mfano kama yepi?
Yaani kuto kujihusisha na vitendo vibaya, kuwa mwaminifu, muwazi.
Na vitu hivyo mnavifanya? Nyinyi ni wawazi?
Ndio.
Kwa mfano hivyo vitu vibaya ni kama vipi ambavyo nyinyi mnakuwa mnafundishwa? Yeyote anaweza akajibu, hata kama ni wewe au na mwingine yeyote.
Kuiba, wengine yani tuseme wizi, ulaghai,
Ehe.
ulaghai au kujihusisha kwenye vitendo viovu.
Asante.
Okay, sawa. Mwingine na mtoto hapa anataka kujibu, nimuulize swali. Mambo, Unaitwa nani?
Poa. Ismaila Kazimali.
Uko darasa la ngapi?
La nne.
Darasa la nne. Wewe ni mtoto wa ngapi kwenu?
Wa kwanza.
Wa kwanza. Una wadogo zako? Kupitia Toto Kikoba unaweza ukamsaidia mdogo wako?
Ndio.
Unamsaidia vipi?
Kuenda kuchukua hela vikoba.
Unaweza kumsaidia kwa kuchukua hela kama akiwa ana shida, kumpatia labda aweze kununua madaftari, si ndio?
Ndio.
Kitu kingine? Haya, sawa, asante.
Okay, sasa kwa kumalizia kwa pamoja, sawa watu wazuri, tumeona faida tunazozipata, vitu tunavyovifanya, ndio. Kwenye kikundi kuna uongozi?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kuna viongozi gani?
Kuna mwenyekiti na kuna mwalimu wetu, kuna katibu, mweka hazina.
Kuna namna yoyote ambayo mnajifunza kuhusiana na masuala ya uongozi?
Ndio.
Mnajifunza nini yani kwenye uongozi?
Huwa tunapewa elimu ya kuwa kiongozi bora.
Kiongozi bora.
Ndio.
Unaweza ukatupata sifa mojawapo ya kiongozi bora?
Ndio.
Kiongozi bora anapaswa kuwaje?
Kiongozi bora anatakiwa kuwa muwazi, anatakiwa kuwa mwaminifu na mwenye upendo.
Sawa sawa, nashukuru sana watoto, tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeweza kutuelezea, mko vizuri.
Okay. Tumefika tamati ya kipindi chetu ambapo tumeweza kuonana na watoto wadogo wakisema kwamba faida ambazo wanazipata kutokana na Toto Vikoba, kama wameweza kusema wanapata madaftari, vifaa vya shule, nguo za shule, lakini pia mbali zaidi wamesema kwamba wanapewa elimu kuhusu uongozi bora, sifa za kiongozi bora anatakiwa awe vipi, lakini pia wanapewa elimu tofauti tofauti, kama watoto wanatakiwa waache vitendo vibaya, wawe wa kweli na wawazi. Sasa wewe mtoto ambaye uko nyumbani, ambaye unataka kujiunga na watoto wengine uweze kupata elimu na uweze kupata vitu tofauti tofauti, karibu katika Toto Vikoba uweze kuwa miongoni mwao. Sema asante na kwa heri.